Watakuwa wanapigania mkanda wa World Boxing Organization Global Flyweight Championship, ambapo huo ni WBO Global, yani duniani kote, na representative wa mkanda huo anakuja hivi sasa kutuonyesha mkanda huo, na kesho tutaona mkanda huu utabaki Tanzania au la. Jamani, hiyo mikanda hiyo haijatengenezwa na material ya eboebo. Huyo ni ng'ombe ngamia akaanguka, ndo ngozi imetoka hiyo. Twende kazi. Na Anthony Ruta asubuhi walipima uzito, naomba tuambie kilo zao. Did they make the weight and what was the weight?
Ni kwamba wameingia kwenye kilo zao ni flyweight 52. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, ninachokuhakikisha kwamba pambano kesho lipo, raundi 10 zinapigwa.
Ndio. Makofi mengi sana kwao, pambano lipo. Dear sir, it is always a pleasure to see you again in Tanzania. Today you're bringing us the WBO Global Championship belt. What do you have to say to the Tanzanians and the world of boxing in Tanzania?
First of all, let me thank God for seeing everybody here that we are alive. And also let's thank our president, your president, my president, for the good job she's doing for boxing. So let's thank and clap for her. I love the way she's trying to encourage the commission. Also thank the commission and thank my good promoter here. The job that he's done is not easy. The money involved is not easy. He's a young guy. We have to encourage him. And I plead with these people, everybody here, that their contribution is to buy tickets so that he can get money and give you the biggest fight all the time. So I thank him also for bringing everybody, bringing the global. Global is the elite title. It is an elite title. It's for the ex-champion, world champion, like Pacquiao. He can come back and fight like others. So I thank the promoter for promoting such a big fight and to try to help the boxers. And every boxer that will come under his banner, he's ready to help them. And we are ready. And Allah bless us all. Allah bless you here for coming.
Amen. Jamani, mzee wetu kaongea kitu kikubwa. Cha kwanza mwashukuru Tanzania kwa kujitokeza na wote kuwepo hapa kwa ajili ya boxing ambayo tunaenda kufanyisha kesho. Lakini vile vile ameshukuru Mama Samia, rais wetu, kwa kuweza kusimamia boxing na mabondia kuweza kusogea mbele kama kwa hili tukio linalofanyika. Kutokana kwamba huu mkanda ambao unaenda kupiganiwa ni mkanda wa level za kidunia. Anasema hadi watu kama kina Pacquiao pia wanaweza wakaja kupigania mkanda kama huu wenye level hizo. Kwa hiyo kuna mabondia wengine wengi tutawaona wakija kupambana na kuona mkanda huu. Pia Mafia Boxing kawapa support kubwa kwa kuwaunganisha vijana na kuwapa support kubwa. Haya, let's carry the belt high, a bit higher so that people see it. Yes, okay. Get closer to each other. Sogeleaneni, sogeleaneni sasa. Yes, get close to each other. Look at each other in the eyes. Tomorrow is going to be the bout day. It is on. Safi kabisa. Promoter wetu Anatoli, tuingie kati, tunyanyue mikono juu kuonyesha kwamba pambano hili lipo. Raise their hands to show that the bout is there. Jamani, kesho main event ndio hii hapa. Mkanda mkubwa kabisa ndio huu hapa. Makofi mengi sana kwao. Mafia Boxing Promotion wameweza, knockout ya mama imeweza, Samia mitano tena. Asante sana.
Raundi 12.
Na hii ni raundi 12. Anza na kompyuta huko, tumsikie anasemaje.
Kompyuta Mafia Boxing Promotion amekupa heshima kubwa sana. Kwa mara ya kwanza unapigana kesho mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au sio? Zungumza maneno machache kwa Tanzania, lakini mwahidi Mheshimiwa Rais, kwa sababu kesho nchi nzima inajua ni knockout ya mama. Je, mkanda utabaki ama utakubali uondoke? Lakini pia unamwambiaje mpinzani wako?
Kwanza natoa shukrani kubwa kwa kampuni yangu ya Mafia Promotion Boxing kwa nafasi ambayo wamenipa, na pia nitoe shukrani kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ambayo anaendelea kutupa na tusapoti vizuri, nadhani kila mtu anaona. Ila kuhusu mpinzani wangu huyu kajatembea, kesho mkanda unabaki. Kwa hiyo niweze kumwambia mama mkanda kesho unabaki.
Okay, huyu ni Yohana Mchanja.
Okay.
Twenzetu wasiwasi.
Amesema neno gani la mwisho mkaonasikiza kwamba mtoto kafanyaje?
Ameutaka au nataka ni translate kwa Kiingereza?
Kuna neno ameongea mwenyewe kwamba amesema mtoto ni nini?
Eti lipi?
Huyu kajatembea.
Kaja tembea hilo.
Kaja kutembea.
Kaja kutembea.
He's saying that he's come here as a tourist, not boxing, because he's going to beat him half round. What does he have to say?
Sorry.
He's saying you come here for tourism, tourist, not boxing. Yeah, he's going to beat you half round tomorrow, not even one round.
I know my opponent is a good fighter and a good boxer, so very strong. So let's see tomorrow, December 26th.
So you are tourist. You say you're okay, you're not boxer, you're tourist. That's what he's saying, not me, him.
For now, I can't see this result to fight. So let's see tomorrow after the fight.
Asema kesho utajua kama wewe ndio utakuwa tour guide au yeye tourist. Kesho mtaonana.
Bwana, hapa maelewano hamna, ila kesho tutaelewana. Nadhani hamjamuelewa, ila kesho tutaelewana.
He's saying now you don't understand each other, you understand each other tomorrow in the ring. Haya, ananyanyua mkanda juu kuonyesha tuko sawa kabisa. Makofi mengi sana kwao. Kesho tusubiri pambano zuri, au sio? Safi hiyo.
Wasiwasi.
Naam.
Sasa kwa sababu tuko kwenye siku chache za kwenda kumaliza mwaka 2024.
Ndio.
Mungu akipenda siku chache zijazo tutakuwa tunaingia 2025.
Ndio.
Kwa sababu tayari manager yuko hapo Mafia Boxing Promotion, atuambie maneno machache. Tunamaliza mwaka kwa knockout ya mama, lakini 2025 Mafia Boxing Promotion inakujaje?
Huyo hapo.
Karibu sana Hebu tuambie kidogo wa Tanzania, lakini pia tuambie kwa sababu katibu mkuu Mheshimiwa Bryson Msigwa anatuangalia, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana hii Palamagamba Kabudi anatuangalia.
Tusikie.
Wewe tuambie, unawaambia nini wa Tanzania?
Mama Samia
Mitano tena.
Mama Samia Tendo Mafia Boxing Promotion.
Mitano tena.
Tupo kukuleteni burudani ya ngumi. Tumeamua kufanya hii kitu kuwa serious. Mwakani kuna mengi mazuri mtayapata. Tuwe pamoja kila siku inayoitwa leo. Karibuni sana siku ya kesho tarehe 26 The Superdome Masaki, pate burudani kamili.
Yes, naambia kwamba hivi sasa tunafuatiliwa live kabisa kupitia Wasafi TV na ofisi ya Waziri Mkuu kuweza kuona mambo yote yanaenda sawa sawia, na kesho Waziri Mkuu amepromise kwamba atakuwepo kwenye ngumi mapema, atakuwa nasi. Yeye pia ni mdau mkubwa kabisa wa boxing. Kesho tutakuwa naye kuanzia mida hiyo ya jioni, au sio bwana?
Sasa nataka nikazie kitu kidogo. Watanzania wengi tunafahamu kwamba ngumi zetu wengi inawezekana tumezoea mtu anakuja saa 4, saa 3, lakini kwa sababu kesho mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiyo pia baadhi ya majukumu yatabadilika. Kwa hiyo bauti ya kesho tunaanza mapema, bauti ya kwanza saa 9 kamili alasiri. Hii ni kutokana kwa mujibu wa ratiba, lakini pia kutokana na Mheshimiwa Waziri Mkuu na shughuli nyingi za kitaifa. Ndio maana kesho kwa mara ya kwanza tuna switch ratiba na kufungua milango kuanzia saa 6 kamili mchana, na bauti yetu ya kwanza itakuwa ni saa 9 kamili.